Ni kweli nimeshaonana na Mheshimiwa Rais zaidi ya mara tatu. Alishakuja jimboni kwangu kama mara mbili, lakini alikuja kwenye wilaya yangu mara moja. Kwa hiyo tumeonana kama mara tatu. Na kote huko alikuwa akikiri kwamba yeye ni shabiki wangu, shabiki wa muziki wa Profesa Jay. Mara nyingine alikuwa akiniomba nichane pale, nampa mashairi, anafurahi sana. Kwa hiyo kwa kitendo cha leo kuendorse wimbo ambao nimeshirikishwa na Stamina, maana yake ni kwamba nimeweza kumkeep shabiki wangu, nimeweza kumhifadhi, kuendelea kumhold rafiki nani, shabiki yangu ambaye anapenda muziki wangu. Ni kitu kikubwa sana. Unajua shabiki ndio kila kitu kwenye muziki. Ukiona shabiki wako wa tangu na tangu bado anakupenda mpaka leo, maana yake ni kwamba ni kitu kikubwa sana cha kumshukuru Mungu na kuendelea kufanya vile vilivyokuwa vyema vinavyomfanya shabiki wako aendelee kuwa pamoja na wewe. Nitumie nafasi hii tu kuwaambia mashabiki wangu wa subscribe YouTube channel yangu Profesa Jay. Muda sio mrefu tutaachia mabomu baada ya mabomu, muziki ulioenda shule na muziki ambao utaweza kulisha chakula cha ubongo kwa Watanzania. Lakini neno moja kubwa naloweza kulisema kwa mashabiki na wanamuziki pamoja na media, muziki bila kiki inawezekana. Jaribu kufanya muziki mzuri kuliko kiki, maana sasa hivi kuna kiki kubwa kuliko muziki, kitu ambacho kinapeleka muziki wetu kwenda kwingine. Kwa hiyo niombe sana mashabiki na media zote pamoja na wasanii wenzangu, tufanye muziki mzuri, sio kiki izidi muziki wetu. Much love.
Ni sauti ya aliyekuwa mbunge wa Mikumi maarufu kama Profesa Jay kwa kumshukuru Mheshimiwa Rais Magufuli kwa kuchagua wimbo wao na kuwapongeza kuwa wanamuziki mzuri. Profesa Jay amesema kuwa nashukuru sana Mheshimiwa Rais kwa heshima hii kubwa mno aliyotupatia. Hii inaendelea kunipa moyo wa kupigania malengo yetu ya kuurudisha muziki wetu kwenye mstari sahihi wa mwanzo chanya kabisa, kuelimisha jamii na kufundisha maadili mema kwa kizazi hiki na kizazi kinachokuja kwa lugha ya ustahi bila matusi mabovu juu ya mabovu yanayofuatia. Muziki mzuri bila kiki unawezekana. Hayo ni maneno ya Profesa Jay kama hapo mwanzoni ulipomsikia akisisitiza kuwa muziki mzuri pasipokuwa na kiki unawezekana. Maana sasa hivi muziki imekuwa na kiki mno tofauti na kazi. Maana watu wameendekeza sana kiki kuliko muziki mzuri. Muziki ya sasa hivi ndio maana imekuwa hata haiishi. Inapigwa kwa muda fulani inakuwa imekwisha choka, na muziki ya sasa hivi mingi imekuwa haifuati yale maadili ya Mtanzania. Lakini Profesa Jay amemshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuchagua wimbo wao, na wimbo huu ni wimbo mzuri na una maadili mazuri, na maneno yake ukiyasikiliza yana ujumbe mzuri, yanakufundisha wewe kijana na wewe mzazi kwa namna moja ama nyingine. Wimbo huu tunafahamu kuwa ameshirikiana Profesa Jay na Stamina, na wimbo huu ni mzuri mno. Si tu Profesa Jay peke yake ambaye amemshukuru Mheshimiwa Rais, hasa kwa upande wa Stamina naye amemshukuru Mheshimiwa Rais kwa kusema maneno haya: sijui nilie, sijui nicheke, yaani sielewi ese, kwa furaha nilokuwa nayo. Sina neno lingine zaidi ya asante kwa rais wangu Magufuli. Kikubwa uhai, asante Mungu. Stamina. Baada ya hayo yote, Stamina amemshukuru Mheshimiwa Rais Magufuli baada ya kuchagua wimbo wake wa Baba alioshirikiana na Profesa Jay na 161 kwenye studio za Channel 10 alipokuwa akifungua studio hizo, na ameupendekeza wimbo huo, ameonekana kuufurahia na akionyesha kutabasamu na kucheza kidogo hivi. Wimbo huo ni mzuri, na Mheshimiwa Rais amewasisitiza watu waimbe nyimbo zenye maadili kama hizo, maana wasanii sasa hivi wameonekana kuimba nyimbo ambazo hazina maadili, ndio maana zimekuwa hazipendwi, yani zinasikilizwa kwa muda mfupi na zinaisha. Lakini baada ya Stamina kuandika komenti hiyo, wasanii wenzake kama Yankila ameandika mistari iko vizuri, Ben Pol naye ameandika mwanangu hadi nimepata shauku kidogo, hongera sana, wewe ndo unabadilisha huu mchezo kutoka nyimbo za lugha za matusi kwenda lugha sahihi. Kwa hiyo amempongeza msanii mwenzake kwa namna moja ama nyingine. Hii inafanya ama inatuonyesha kuwa tufanye wimbo au tufanye nyimbo nzuri tuzipende, yani kwa namna moja ama nyingine. Maana sasa hivi mashabiki wao ndio wanaofanya mziki unazidi kudidimia. Nyimbo nzuri kama hizi hawazisapoti. Nyimbo ambazo za matusi matusi ndio wanazipenda. Ndio maana muziki unakufa kwa namna moja ama nyingine. Hivyo ni vyema mashabiki wakaonyesha msimamo ama wakaonyesha Kuwapa sapoti watu wanaoimba nyimbo nzuri zenye mashairi mazuri ili muziki uendelee kukua siku zote, usiwe tena muziki wa kiki kama hapo Profesa Jay alivyosema, muziki mzuri unaishi tofauti na kutanguliza kiki, ndipo muziki uendelee kuchukua nafasi yake. Mimi sina la ziada. Kumbuka usisahau subscribe na kubonyeza alama ya kengele katika chaneli yetu hii ya Udaku ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Nikutakie tu siku njema, kwa heri.